Unajua nimekaa hapa sana. Nimekaa hapa sana na nafikiri kwamba ni wakati wa kuanza kufanya kazi ingine kidogo.
Nisaidieni tu, uchungu ni mwingi, hata kulala hata silali, akinisaidie.
Ndampa masaa machache tu
Vizuri haulali ndio
Aki naomba
alafu
ujue kuna Mungu mwenye huwa.
tu aki unisaidie.
Leo kuna kwa nguvu na kwa bado tunajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniangalia hapa niko na mamake Rashid daktari na mamake Joy, kwa kweli amekapitia. Na mimi kwa kweli mimi ni binadamu. Na wakati mwingine nina ule huruma na moyo wa binadamu, lakini wakati mwingine ikifika level fulani ambayo watu wanaleta kiburi na umbwedede, mimi inafika level ambayo nasema ngoja tu Mwenyezi Mungu ajalie na kila kitu kwa vile kinakuwa. Sasa hapa mamake Rashid inakuwaje? Shikamoo.
Niko salama.
Samahani kidogo.
Marahaba mwanangu, ukoaje?
Niko salama na umenitupa tupa pale.
Wenyewe ni siku nyingi sijakutafuta. Lakini
Nyumba yako inaendeleaje? Mara mmeleta vitu ama bado Rashid haja?
bado ndio tunafanya finishing.
Nisaidieni, nawaomba
Okay.
Kwa hivyo kufikia maybe next week kila kitu itakuwa sawa.
aki daktari, tunaomba
Very nice. Sasa daktari, oh not daktari, mamake Rashid. Unaona vile maisha ya mamake Joy yako hali mbaya zaidi.
aki nisaidieni tu, aki
So unaweza semaje kuhusu hili?
Unajua tu kusema kweli Lamo, sio vizuri kufurahia mtu akiwa kwa shida.
nisaidieni tu, aki nawaomba,
Lakini unakumbuka huyu mama nilimuongelesha sana na nikakwambia huyu
Yes.
nawaomba tu mnisaidie,
mama ako na ujeuri, ako na kiburi mingi sana. Unakumbuka vile alikuwa anaruka hata karibu ananitusi, ananikemea.
Mamake tu Rashid, wacha kusema hivyo venye unasema, haki naumia. Nisaomba tu msamaha, haki munisamehe tu haki.
Mama Ketu.
Sitawahi rudia tena haki, ninaumia.
Sasa unajua hapa mimi sina uwezo wa hata nikikusamehe mimi sina uwezo wa kukutoa hivi, lakini pole kwa yale unayopitia Mama Joy, lakini hii unakula ujeuri yako, unakula kiburi yako.
Haki mwili iko na uchungu haki. Naomba tu wacha tu kuongeleshe tu daktari haki. Haki nisaidie.
Anakula jeuri yake na kiburi yake.
Anakula kiburi yake Lamo.
Hakuna mwenye tu haki ananihurumia mimi.
Unakumbuka nilimkataza? Nikamwambia hadi twende kwa maombi. Unakumbuka nikimwambia
Hakuna mwenye ananihurumia.
Very true.
nimpeleke kwa maombi kwa sababu zile vitu alikuwa amefanyia Rashid na akakataa.
Hakuna mwenye ananihurumia, tunawaomba haki.
Si alikataa kabisa, akakataa kabisa. Sasa angalia, Mungu ni nani?
Haki nisaidieni.
Mungu huwa halali. Sasa anakula kiburi yake.
Haki sio kwa mapenzi yangu haki, naomba tu munisaidie.
Lakini Mama Joy, hizi ni vitu unge avoid.
Hakuna mtu mwenye ananihurumia hapa haki, na venye ninateseka.
Hizi ni vitu unge avoid. Hizi ni vitu unge avoid, ni sawa.
Na kuomba tu weze tu kunitetea tu kwa daktari haki. Ninateseka haki,
Cameraman, unaweza mulika hapa? Unaweza mulika hapa cameraman?
ninaumia.
Unaweza mulika hapa miguu ionekane kabisa, aone vile alivyo na miguu mizuri, miguu legit, miguu yelele.
Haki, ninaumia sana. Miguu imekuwa tu ni chungu haki.
Hebu cameraman mulika hapa chini, mulika hapa chini.
Naomba tu mnisaidie haki.
Sasa Lamo, nikuulize, hii ilifanyika lini? Huyu mama ameteseka kwa muda gani?
Naomba tusaidiwe.
Anafaa ateseke zaidi na zaidi.
Haki nimekaa hapa naomba.
Wacha tu ateseke zaidi ndio ajue kuna Mungu mwenye huwa halali.
Haki wacha kusema
Si ndio?
Hata kama sio mimi nimefanya apitie haya, lakini Mungu huwa halali.
hivyo. Haki usiseme hivyo haki, ninaomba tu mnisaidie.
Kusema tu kweli, Mungu huwa halali. Mimi sifurahii vile anapitia, lakini ni vizuri a learn lesson.
Naomba tu nisaidiwe haki. Haki ninateseka haki.
I learn lesson.
Ajue pia kuingilia watoto wa wenyewe sio vizuri.
Haki nisakubali, nilikosea na ninaomba tu msamaha haki.
Sasa unajua unasema ukishakubali ukitoka hapo unaanza kuleta kiburi.
Mimi niliwaambia tu nikisatibiwa mimi ninaenda tu kanisani kuokoka, mambo ya kwenda kwa uganga nimeachana kabisa.
Mama Rashid.
Unakumbuka akituambia yeye hata hajawahi kanyanga kwa mganga, unakumbuka hiyo yote?
Kabisa.
Nimekubali, nilikuwa nadanganya.
Lakini saa hii ona, ona, ona Mungu ni nani?
Nilikuwa nadanganya lakini
Mungu ni wa maajabu sana.
Mungu, yani Mungu huwa halali.
nimekubali mimi.
Daktari.
Sinisakubali haki yote.
Daktari, sasa hii ilifanyika lini?
Nawaomba haki.
Ilifanyika aje sijui.
Huyu daktari ni kiboko yao.
Haki naomba tu muache tu kunitetea haki.
Daktari ni moto wa kuacha mbali.
Haki
Daktari.
Sasa acha daktari aone kama atamsaidia.
ninateseka. Ninateseka, haki nisaidie.
Unajua nimekaa hapa sana. Nimekaa hapa sana na nafikiri kwamba ni wakati wa kuanza kufanya kazi ingine kidogo.
Nisaidie tu, uchungu ni mwingi. Hata kulala hata silali, haki nisaidie.
Ndampa masaa machache tu
Vizuri haulali ndio
Haki naomba
alafu
ujue kuna Mungu mwenye huwa.
tu. Haki usiseme hivyo, sitawahi rudia tena.
vile nilikuwa nimekueleza awali, akiwa amebadilika ndakuja kumtoa mimi mwenyewe.
Acha tu Mungu afanye.
Haki hakuna mwenye ananihurumia haki.
Hamna tatizo, nitamtibu, na kama ni mama ambaye kweli anajua ameteseka ya kutosha, atarudi katika amrudie Mwenyezi Mungu.
Nisaidieni, nawaomba. Nisaidieni haki. Sitawairudia tena. Sitawairudia tena, nisaidieni.
Akiona kwamba adabu ambayo nimempa imetosha, sasa atakubali kumrudia Mola.
Haki daktari, tu nisaidie tu. Nisakubali makosa yangu.
So unajua ngoja kitu moja mamake Joy. Mamake Joy, wewe Nakuuliza swali simple.
Nisakubali nilikosea.
Joy, mbona usiachie Joy mzigo wake ang'ang'ane mwenyewe? Wewe mwenyewe unajiingiza kwa mama.
Sasa sikuwa najua mimi, sikuwa najua.
Achana na boma ya watoto, achana na boma ya wenyewe.
Na sasa mimi nimeachilia mpaka Rashidi, nimeachilia mamake Rashidi, nimeachilia kila mtu mimi, nimeachilia kila mtu mimi, nimeachilia kila mtu haki, naomba kila mtu nimemwachilia haki.
Juu hiyo hata kama Joy ameolewa na Rashid, si yeye ameolewa. Sio yeye ameolewa, mbona anaingilia? Mbona anaingilia maisha ya watoto? Kwa nini anaingilia?
Hii mambo sitawahi rudia tena. Ukweli nimekuwa na kiburi, naomba tu, hakuna mwenye
Kamera naona vile hiyo miguu
Angalia tu
akoseangi.
inainua hizi vizuri.
vile imeoza, angalia vile inatoa inzi.
Haki iko na uchungu hii miguu
Hata sijui tutoke tu hapa
Ni uvumilivu tu.
haki.
Lamo, kwa sababu mi nasikia tu hata ananuka vibaya.
Haki iko tu na uchungu, haki msiniache hapa,
Ni uvumilivu tu.
Hii miguu inanuka.
hata kuamka siwezi amuka. Nawaomba tu munisaidie haki, mamake Rashidi, haki nakuomba tu unitetee, haki nakuomba tu unitetee kwamba unitetee tu kwa daktari.
Sasa mimi sina uwezo, Mama Joy, sina uwezo wa kukusaidia mimi. Hapa labda daktari mwenyewe afanye mambo yake akusaidie.
Haki mguu, haki miguu inauma.
Mimi nitakuombea tu Mungu akuponye. Na sijui kama
Ramosi nakuomba tu haki munitetee haki.
Sasa nikutetea kivipi jamani?
Haki mimi nimewaambia sitawairudia tena.
Unajua huu ni uamuzi wako na huu ni ule tunasema msiba wa kutakia.
Nikitoka hapa sitawairudia tena mimi.
unaona kule kwa waganga alikuwa anaenda, labda alienda akapatiwa masharti fulani hakufuatilia, ndio mambo kama haya ikamfanyikia.
Haki sitawairudia tena. Sitawairudia tena haki. Haki
Daktari ndio huyo hapa amemfanyia because unajua daktari alimkataza na kumkanya vizuri zaidi asiende kwa washirikina, aweze kuwa na ule straightforward.
sitawairudia tena.
Yeye mwenyewe akawa ndio hivyo anapita za hapa na pale.
Sitawairudia tena.
Hadi akiambiwa anaenda kwa waganga aliruka kabisa,
Naomba
Aliruka, si alisema hawezi.
alikataa kabisa, akasema yeye hawezi enda kwa waganga, ndiye huyu sasa Mungu amejidhihirisha msichana.
haki. Wakati huo sikuwa nafikiria. Haki saa hiyo sikuwa nafikiria, lakini saa hii nimekuja kuona makosa yangu yote haki.
Daktari, unaweza sema nini?
Sitarudia tena.
Nafikiri kwamba
Naomba tu nisaidie.
nitampatia masaa machache tu, alafu nitakamilisha kazi.
Lakini daktari usiseme hivyo, na penye ninaumia, ona mpaka miguu imeanza kuoza haki.
Nikishakamilisha basi, kama ataona mwenyewe sasa amerekebika, basi akirudia tena jambo kama hilo, sasa kitamaramba mwenyewe mbele mbele.
Nisaidieni haki, nisaidieni haki, mwili inauma, mwili inauma, mwili inauma
Yeye sasa analia akisema mwili inauma wakati ambapo mwenyewe
Mwimba wa kujidunga haunanga pole Lamo.
haki, usiseme hivyo.
Mwimba wa kujidunga haunanga pole.
Mama Rashidi, hakuna mtu mwenye hawezi kosea, na mimi nimekubali makosa yangu, mnataka tu niwache.
Hebu omba msamaha vizuri kwa kamera pale. Omba msamaha vizuri kwa kamera.
Haki mimi naomba tu haki, kama nimeangalia hii kamera haki, najua nimekosea watu wengi sana.
Omba wa Kenya, mafans, kila mtu.
Naomba tu wa Kenya, kila mtu Mungu, naomba tu muweze tu kunisamehea haki, niweze kutoka kwa hii hali.
Mama Joy, ukaharibu ukafanyia mtoto wangu hayo yote, mimi nimekuwa nikiteseka hiyo muda yote kwa sababu yako.
Haki ni uchungu, haki ni uchungu, haki ni uchungu.
Alafu saa hii unaomba msamaha hapa.
Ninaomba tu msamaha
Anaomba msamaha gani?
Wakati nilitaka kukupea msamaha ulikataa.
haki, nisameheni haki, nisameheni haki, nisameheni.
Wakati nilitaka tusameane na tuongee kama wamama hukuwa tayari. Kiburi ilikuwa juu. Kiburi na ujeuri zilikuwa huku.
Nishakubali, sitairudia. Ninakubali nilikuwa na kiburi, hakuna mahali sijaenda, na yote nimekubali. Si nimekubali yote, sinaomba tu munisaidie haki.
Huyu lakini yenyewe Mungu huwa halali. Mungu huwa halali.
Mungu si adhumani.
Haki, nakuomba munisaidie, haki, munisaidie haki,
Mungu akuli ugali tukikula. We, yani huyu ni Mama Joy ananyenyekea hivi. Huyu ni Mama Joy ananyenyekea hivi na vile alikuwa
Just imagine.
haki.
unakumbuka vile alikuwa karibu anichape?
Ninaumia mwili haki, ninaumia mwili, mwili iko na uchungu,
Mpaka ninakaa kama mjinga.
So mimi kusema kweli, mimi na
Mimi sijui nitasema.
iko na uchungu haki.
sifurahiki mtu akiumia kiasi hichi, lakini unajua ikifika level ya yeye mwenyewe kubehave vile anavyo behave, sitaki niseme vibaya, lakini ashakumsi matusi, kubehave kama mtu ambaye ana blood fucking sio vizuri.
Nisaidieni, saidieni haki. Haki, nimebeba mzigo yote, nisaidieni haki.
So ni kitu ambacho kwa kweli mimi nashangaa inakuaje, inafika level gani ambayo ya mama mzima kama huyu kuja kusumbua kwenye familia za watu wakati ambapo anafaa jue kabisa, anafaa alinde lane yake.
Haki, haki Mungu wangu, haki sitawahi rudia tena,
Daktari, kusema kweli nimefurahia sana kazi yako na kazi yako ni nzuri sana.
tena haki. Haki nawaomba
Najua umesaidia watu wengi sana nje ya kamera na bado nazidi kusaidia. Ni ujumbe gani unaweza wapatia watu ambao labda wanakula pesa za watu, wanachukua mali za watu, wanachukua mashamba za watu, vitu kama hivyo?
saidieni haki, sitawahi rudia tena, sitawahi rudia tena haki, sitawahi rudia tena, nisaidieni haki, nisaidieni, sitawahi rudia, nimeinua mikono haki, nisaidieni haki.
Hata hapa hakuna haja ya kupeana ujumbe. Ujumbe ushajionyesha kitambo. Sio haja ya kupeana ujumbe sababu kila kitu inaonekana. Ukijua unaenda kinyume na maadili ya kifamilia,
Daktari, niko na uchungu, daktari, daktari, niko na uchungu sana, nisaidieni haki, haki, nisaidieni, sitawahi rudia tena, sitawahi rudia tena.
ama labda wewe ni mtu wa kujituma kwa waganga, matokeo ndio haya. Sioni kitu ya kuexplain. Nafikiri kwamba watu kamera ndio ile pale, najua kitu kila mtu ataiona live. Na wakati unapofanya maneno ambayo hayapendezi Mwenyezi Mungu, matokeo ndio haya. Mimi sina tatizo, lakini nitamtengeneza, lakini nitamwacha akae kidogo kwanza.